Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo bwana tunataka tuzungumzie issue ambayo imetokea hivi karibuni. Ni hii ni issue ya moto sana. Ushindani umezidi bwana.
Bwana, ushindani umekuwa ni mkubwa mno, yaani kwenye game la mziki huo wa Tanzania ushindani umekuwa ni mkubwa mno, na kila wasanii wa Tanzania anajaribu kufanya njia tofauti tofauti mradi kupush game lake. Ndio.
Na hapa bwana tunaona kwamba hapa bwana huku kuna Burna Boy, sorry, huku kuna Harmonize, huku kuna Diamond. Tunaona bwana hapa hawa wawili sasa hivi wameanza kushindana katika vitu vingi sana ikiwepo mafanikio, mziki, umaarufu na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi wameingia mpaka kwenye mambo ya mahusiano bwana.
Bwana, hii iko wazi na hii iko wazi kabisa kwamba kila mtu anafahamu kwamba watu hao wawili wana ushindani mkubwa sana. Yaani kwamba Diamond na mtu mzima Konde Boy wana ushindani mkubwa mno tangia kipindi kile kwenye nipe mkono tushindane. Yaani utagundua kabisa kwamba nipe mkono tushindane. Yaani utagundua kabisa kwamba hao watu wawili sasa wameingia kwenye majukumu mazito ya kushindana. Ndio maana sasa hivi wanashindana katika fedha, katika couples, katika wapenzi wao na vitu kama hivyo. Hivi inaonyesha kabisa kwamba watu hao wawili ushindani wao umekuwa ni mkubwa mno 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 sana. Ndio.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimetake place huko mitandaoni bwana ni matukio haya mawili ambayo yamefuatana bwana.
Ndio.
Hapa tunazungumzia tukio la Kajala na Harmonize kuvishana pete na tukio ambalo tumeliona juzi ambalo hatukujua kwamba rasmi hasa ni nini hasa kilitokea mpaka mambo kama yale tukaanza kuyaona huko mitandaoni. Tukizungumzia issue ya Kajala na Harmonize kuvalishana pete, hili swala bwana unalizungumziaje?
Ili swala mimi kwa upande wangu, nikiwa kama Mtanzania nimefurahi kwelikweli. Nimefurahi kuona Kajala na Harmonize wamevishana pete, kwa sababu hiyo ni ahadi ambayo Harmonize aliitoa. Endapo Kajala Frida akiamua kurudia tena na Harmonize, basi ataamua kufanya vitu vikubwa na kuimarisha penzi lao. Hivyo basi shangai sana kuona amevalishwa pete, ila nafurahi kuona kwamba amejaribu kudumisha penzi lao. Ndio.
Na tukitazama bwana Harmonize kama vile amewadhihirishia Watanzania kwamba yuko serious. Yani sasa hivi hakuna tena mambo ya kucheza cheza, maana amepata shida sana bwana kumrudisha huyu binti.
Bwana amepata shida kweli kweli, ametumia gharama mno nyingi nyingi sana. Yaani zile gharama ambazo amezitumia Harmonize, angeamua kwenda Saudi Arabia, Rwanda, angepata mtoto mkali sana.
Ni kweli.
Lakini ametumia gharama zile kwa ajili ya Kajala Frida na kuonesha upendo wa dhati kabisa ambao yeye anao kwa Kajala Frida. Ndio.
Na sasa bwana, baada ya tukio lile la kuvishana pete bwana pale, tukaona kulikuwa kuna after party bwana.
Ndio. Nakumbuka hiyo.
Baada tu ya kumaliza pale tukio tukaona wakaenda kwenye sherehe pale, after party ilikuwepo, lakini kulikuwa na walakini tunaweza kusema hivyo katika issue hii ya engagement. Hivi haya matukio ya kuvalishana pete inatakiwaga familia zinahusishwa au hamna haja ya familia kuwepo?
Hii inategemea. Kuna baadhi ya watu wanahusisha familia na kuna baadhi ya watu hawahusishi familia. Yaani hii inategemea. Kama wewe mwenyewe wazazi wako wako mbali, sio lazima sana waje. Ni wewe tu kwa taarifa bwana kwamba mimi nishapata mpenzi ambaye nampenda, namvalisha pete siku fulani. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba mimi sasa hivi nina mpenzi. Msije mkanitafutia mchumba bwana huko.
Chumba yani sio mpenzi tena.
Msije mkanitafutia mchumba bwana, tusitafutane uhasama. Ndo kama hivyo. Lakini kama wazazi wapo karibu, wanataka kukupa support, sio vibaya wakija.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa issue hii ambayo ipo katika mitandao ya kijamii kwamba Harmonize hatujamuona babake Harmonize pale, hatujamuona babake Kajala wala mama yake.
Umeona babake Kajala wala mama yake.
Ni issue ambayo watu wengi wamekuwa wakijadili lakini hawaelewi kiundani zaidi. Ni kwamba wao wenyewe wahusika wakubwa ni mtu na mpenzi wake ama ni mtu na mchumba wake.
Ndio.
Kwa sababu ingekuwa ni ndoa ndio ungesema kwamba hii ni lazima wawepo wazazi wote, ndoa hiyo. Lakini sehemu ya kuvishana pete sio jambo kubwa sana, lakini jambo kubwa, lakini sio mpaka wazazi wawepo. Ndio, inategemea.
Sawa sawa.
Ndio.
So hilo tukio bwana limefanyika hivyo na tayari lishapita, lakini baada ya pale tukaona after party pia, na after party bwana ilikuwa iko poa sana. Harmonize na Kajala walikuwa wanaonekana kabisa kwamba kweli hawa watu wanapendana.
Ndio.
Kajala amemwagika machozi sana kwa uchungu, yani feelings zilikuwa ziko very high kutokana na mambo ambayo amepitia bwana.
Bwana.
Kiukweli ukipata mwanamke ambaye anaweza kuvumilia mambo mazito kama waliopitia Harmonize na Kajala, ujue kabisa huyu mwanamke anastahili kuolewa kwa sababu ni mvumilivu bwana. Hiyo ni moja kati ya sifa nzuri sana kwa wanawake.
Hiyo nakwambia ni moja kati ya sifa za wife material. Kwanza awe anafurahi akiwa na wewe, na pili awe mvumilivu akiwa na wewe. Kwa hiyo Kajala anaonyesha kabisa yeye ni wife material kwa Harmonize.
Kwa mimi kama mimi nifurahi kweli kweli kuona watu wawili wamerudiana na kuoneshana upendo wa dhati kabisa katika jamii hii nzima ya Kitanzania. Ndio.
Sawa sawa. Na kitu kingine bwana ambacho nimekinoti ni kwamba tumeona bwana hivi karibuni tena tumeona bwana Diamondplatnumz bwana na yeye pia baada ya ile, unajua siku ile ili take over the internet kwa sababu yale matukio yalitrend sana mitandaoni kuanzia tukio lenyewe la engagement mpaka tukio la after party. Lakini after party baada ya kutrend sana tukaona pia Zuchu na Diamond bwana nao wakafanya tukio siku ya jana bwana, mambo yakawa moto pia bwana, wakatrend sana na wenye sasa watu wakawa wanafananisha, wanalinganisha kwamba upande wa Harmonize na KAJALA na huku pia kuna kapo nyingine ya Diamond na Zuchu. Kwanza hii kapo ya Diamond na Zuchu mpaka leo hii bado hatujapata mwafaka, wote wanakataa kataa. Unaizungumziaje? Ni kiki au ni kweli?
Mimi kwa upande wangu nisiwe mnafiki. Kwa upande wangu kila mtu ana mawazo yake jamani, tuelewane sawa. Kila mtu ana mawazo yake na kila mtu ana mtazamo wake. Mimi kwa uelewa wangu na mtazamo wangu naona kabisa kwamba kapo ya Diamondplatnumz na Zuchu sio kweli. Hii ni kama ni kiki fulani hivi wanajaribu kuitengeneza ili mradi kupush game lao. Lakini ukiangalia kwa upande mzima wa KAJALA utagundua kwamba wako serious, na ndio maana wamefanya jambo la kuvishana pete. Wamerudiana kwa muda mfupi sana wakavishana pete. Lakini ukiangalia kwa upande mzima wa Zuchu na Diamondplatnumz hadi hivi leo kila mtu ukijaribu kumuuliza anakataa kataa. Wanakataa kataa. Je, sasa itawezekana vipi kufika stage kama alofika Harmonize kuvishana pete? Kwa hiyo utagundua wazi kabisa kwamba hii ni kitu ambacho wamekitengeneza kupush game lao kwa uelewa wangu mimi. Na jinsi ninavyofuatilia mambo mimi, kwa uelewa wangu mimi ninavyoona hivyo ni kwamba wanajaribu kutengeneza janja janja tu kwa ajili ya mitandao ya kijamii. Ndio.
Sawa sawa. Na ndo hivyo bwana, na kweli bwana, maana hata tukipita katika mitandao ya kijamii bwana, watu wamekuwa wakiweka A Harmonize na KAJALA, B wanaweka pale Diamond na Zuchu. Kwa hiyo watu wanauliza kwamba je, kapo ipi ambayo inaonekana kwamba wanafurahia mapenzi yao, wako na amani, wana enjoy. Kwa sababu tukipita hapa kwa kila mtu ameuliza, bwana, kapo ipi unaipenda? Kuanzia kina Bongo Trending na watu wengine kibao, lakini pia vile vile mzee mzima Bikubanga naye pia amepost akauliza hapa kwamba bwana, mbona hawa wa kapo B kama vile ni fujo, lakini kapo A wanaonekana wana enjoy. Yani amesifia kapo ya KAJALA na kuikandia kidogo kapo ya Diamond. Bwana, hii issue labda unavyohisi kwamba Diamond sasa hivi naona pale WCB kama vile wanamtegemea sana Zuchu pale.
Bwana, hiyo ni kweli, sio kama unahisi. Hiyo ni kweli kabisa kwa sababu ukiangalia Diamondplatnumz utagundua kwamba kama ameboma fulani kwa kipindi hichi. Na ndio maana wanajaribu kumpush Zuchu na kumtumia Zuchu kama daraja la kuinua mziki wao. Ndio maana wanajaribu kutengeneza kiki tofauti tofauti za kwamba wakiona Harmonize anacheza na KAJALA Frida, na wao vile vile wanacheza wakiona katika KAJALA Frida na vile vile Zuchu naye anamkatika Diamond. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanajaribu kufanya ili mradi tu kwenda sawa na mtu mzima Konde Boy. Lakini yote kwa yote ni kwamba wanajaribu kumkopi Harmonize anapopita. Ndio.
Sawa sawa. Na kiukweli bwana, hii inaonekana kwamba kweli hii ni game plan wameiplani kwa ajili ya kuboost, kwa sababu hata ukitazama Rayvanny aliachiaga kazi ambayo haikufanya vizuri akiwa yeye mwenyewe, lakini akimshirikisha Zuchu kazi yake inaenda. The same thing pia kwa Diamond, naye pia hivyo hivyo akifanyaga kazi za yeye mwenyewe kidogo akazifanyi sana poa, hata katika ile EP yake ya 4 ambayo imepita, ni kwamba ngoma ambayo alifanya na Zuchu ilifanya vizuri zaidi kuliko ngoma zote.
Mno, mno, mno. Ngoma ile ambayo amefanya Zuchu bwana imeenda sana mjini kuliko ngoma zake zote.
Kwa hiyo Zuchu hapa wanategemea sana upepo wa Zuchu hapa.
Kwa hiyo utagundua wazi kabisa kwamba wanategemea upepo wa Zuchu na wametarget kwamba Zuchu ndio kioo chao sasa hivi. Hivyo basi ukitaka kufanya jambo kubwa la kustua mji ni lazima uamweke Zuchu mbele.
Sawa sawa.
Alafu wao ndio waje nyuma sasa.
Sawa sawa.
Na ndio maana utagundua wazi kabisa kwenye hizi kapo hizi za KAJALA na Harmonize, basi na wao wanajaribu kutengeneza kapo ya Zuchu na Diamondplatnumz. Yote hii ni kwa ajili ya kumweka Zuchu mbele na wao kufuata nyuma kama upepo.
Sawa sawa. Naam. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Sasa huo ni kwa mujibu wa uchambuzi tuliofanya hapa, lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay na pia vile vile.